Mambo mambo, hope mko poa. Yes, watu wangu, story ya leo ni watu wenye wako huko Ulaya ama watu wenye wako nje ya nchi, lakini si wenye wako Afrika. We kama uko Nigeria, uko huko na South Africa, Burundi, Congo, bado uko Afrika. Okay, so story ya leo ni watu wenye wako Gulf. Okay, don't get me wrong, uta understand why napiga hii story. Na najua watu wenye wako huku ku Gulf ama US, Canada, Australia, UK huko mtani understand, Europe in general mtani understand vizuri sana. Mostly kama ushai kuwa employed mahali Kenya and ushai experience ukabila, unapata maybe promotions zinafanywa na mapendeleo, ama wale watu walikuwa wanaishi kule Naivasha huko Nakuru, mli experience ile vita ya ukabila between the two tribes, alafu somehow down the line uliangukia ukajipata US, maybe through green card, ukakuja huku Gulf, ukajipata UK huko Europe, alafu huko pia una experience ubaguzi. Hey, hawa watu wenye wako Kenya mwezi understand. Najua ukabila yuma sana na ni si poa, okay? But hauwezi understand how hurtful it is kwa mtu, yani amekuchukia si juu you are a bad person, no, anakuchukia juu vile uko, vile unakaa, like we vile ulizaliwa tu, huyu mtu anakuchukia vile unakaa, hiyo rangi yako yenye uko nayo, vile unakaa. Hey, watu wangu, some of us wenye tumekaa kaa hapa sana, mostly hapa Gulf, I like Dubai kwa sababu watu wangu, si ati naisifu, ziko ubaguzi, lakini napenda Dubai sana sana kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa nakuchukia but mnado job pamoja, but they don't show, hawezi kuonyesha. Kuna a certain level of profession yenye watu wana apply, but watu wenye wako Europe, US, najua huko wenyewe mnakapitianga, kwa sababu wao majamaa they don't care kama akuchukia na kuonyesha kwa uso na anakuambia someone, na hadi mwingine anaweza hadi kutemea mate, mnaonaga hizo video kwa mitandao. Yeah, niko na jamaa alikuwa huko, ni nchi gani alikuwa huko Wales, ni Wales ama ni wapi? Alikuwa Wales huko, one of the UK hizo nini za, what do you call it, is it Wales? Yeah, alikuwa Wales. Okay, huko kwa kina Conor McGregor kunaitwaje huko? Wales, Irish. Alikuwa anafanya huko hivyo mahali kwa bar and sasa ako hapa Dubai. Anadu poa sana by the way. So ashai experience kitu kama hiyo. I remember hadi akionyesha video zake ati alishaitemewa mate, ashaimwagiliwa pombe and so Kenya alikuwa anafanya, alikuwa anajirecord, anajipiga hadi picha, anazieka tu kama memory, and you can imagine cases kama hizo venye watu wanakapitia. So sura ya leo naipiga tu kwa wale watu wako hapa manze, kuwa big up, kwa sababu kuishi nchi kama hizi za huku ama wenye wako Ulaya for more than a year, 2, 3, wengine wameishi 20, wengine 40 years. Hey, si rahisi. So watu wenye mko Kenya, ukabila ni mbaya, lakini si mbaya kama ubaguzi. Ubaguzi ndio mbaya sana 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 sana, that someone anaweza fanya anything kuku bring down kwa sababu haoni wewe kama binadamu. Unajua ubaguzi ni mbaya. Story ya leo nilikuwa naipiga juu jamaa tuliketi naye akaniambia hiyo story, so something just came up and kusema, you know what, wacha nipige, so maybe kuna mtu anaweza relate. So kuna wenye wame experience hiyo, kuna wenye kama mi sijaiandikwa mahali Kenya, so sijai experience story ukabila sijui nini, lakini ubaguzi tu, most of us tume experience hapa anyway, and but kwa ule mtu mwenye ame experience ukabila alafu anakuja hapa na experience ubaguzi, hey, you have a place in heaven. That's it for today. God bless. All right. And one every day try something, and one day you never know.